Sisi tusiwe wa kwanza kutaka timu yetu ishuke daraja bila sababu za msingi. Lakini pia matamanio yetu watu wachache yasiondoe furaha ya wanamwanza walio wengi ambao wanatamani kuona timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo yoyote mwenye maoni aende kwenye management ya timu ya Pamba inayoongozwa na mstahiki meya, apeleke maoni yake kwa nia ya kuijenga timu yetu. Timu hii ni mali ya jiji la Mwanza, lakini ni mali ya wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kila mtu anayo nafasi na mchango wa kuichangia timu yake kwa mawazo, kwa fedha, hata kwa matambiko, ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo kama wewe unajua mambo yale ya nujumu, wewe piga mambo yako, timu ifanye vizuri. Kama wewe ni askofu, basi muombe Mungu timu ifanye vizuri. Kama wewe ni shehe, muombe Mungu timu ifanye vizuri. Timu itakapofanya vizuri, maana yake wana Mwanza tumefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachache ambao bado hawajaelewa dhana hii, ningefurahi sana kama wangejumuika na walio wengi kuelewa dhana hii. Lakini mwisho niseme, sisi wajibu wetu tulishaumaliza, kuisaidia timu kufika ilipofika. Sasa kazi iliyobakia ni ya management ya timu ya Pamba inayoongozwa na Mheshimiwa Meya wa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Constantine, lakini pia mwenyekiti wa timu ya Pamba, lakini pia mlezi wao ni MZFA, lakini management ya jiji la Mwanza. Sisi wengine tunakaa pembeni kuangalia, na pale mtakapoona tunaweza kusaidia maoni na ushauri wetu, tutakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini hatutakubaliana na mtu yoyote ambaye ataweka maslahi yake mbele kuwavuruga na kuivuruga timu ya Pamba kwa faida zake. Hatutaoneana aibu katika jambo hilo, hatutaoneana aibu. Kama noma na iwe noma. Narudia tena, kama noma na iwe noma, kwa sababu wako watu wanapenda kupima maji kwa kutumia miguu yao. Ukipima maji kwa mguu utakwenda na maji, maana huwezi kujua urefu wa kina cha maji. Lakini kikubwa ninachosisitiza ni upendo, umoja, mshikamano. Na timu tuliweka hapa kwa uwazi na ukweli. Na timu pia wadau walisema tusajili pia vijana kutoka Mwanza. Vijana wa Mwanza na kanda ya Ziwa wamepewa nafasi. Tuwape nafasi timu yetu itakaporudi hapa. Na ni lazima kwenye mambo ya timu tujiandae. Mpira ni mchezo wenye matokeo mangapi? Kwa hiyo mpira tokeo la kwanza ni kushinda. Tukishinda tunashinda wote. Matokeo ya pili ni draw. Tukitoa draw maana yake wote tumetoa draw. Na matokeo ya tatu tunaweza kufungwa. Sasa timu ikifungwa huwezi kusema hii sio timu yangu. Kwa hiyo wote tujiandae kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na sisi viongozi tutaisupport timu yetu. Wanachama waisapoti timu yao.